Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fil hadith an Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul innama mathalu jalisi as-salih wa jalisi as-su' kahamil al-misk wa nafikh al-kir, fahamil al-misk imma an yukhdhiyaka wa imma an tabta'a minhu wa imma an tajida rihan tayyiba, wa nafikh al-kir imma an yukhriqa thiyabaka wa imma an tajida rihan khabitha. Muttafaqun alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam katuhusia katika hadithi mfano wa kukaa na watu wema, marafiki bora. Katika kukaa na watu wazuri ni sawa sana kukaa na yule muuza misk, muuza perfume. Ukikaa na mtu yule, ima atakupa miski, utapaka utanukia, au utanunua kwake utapaka utanukia, au antajida rihan tayyiba, au kukaa naye tu karibu utapata faida ile ya kunukia. Wanafikhul kir, na yule mfua vyuma, ima atakuharibia nguo zako, wa imma antajida rihan khabitha, au utapata kwake harufu mbaya, utanuka. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametoa mfano huu kueleza faida ya kukaa na watu wema, faida ya kuchagua rafiki bora. Yule unayokaa naye rafiki bora, namna yoyote lazima atakupa faida, atakuelekeza katika njia iliyokuwa sahihi, atakukataza unapofanya mabaya. Hata ile kukaa naye tu, ule wema wake, zile tabia zake zitakuja kwako wewe. Na pia kukaa na mtu mbaya, Mtume sallallahu alayhi wasallam pia akakataza, sababu hata kama zile tabia zake unaona wewe hazikuathiri, ile athari lazima itapatikana. Mtume sallallahu alayhi wasallam katupa mfano bora, mfano bora wa yeye na Abu Bakar radhiyallahu anhu. Walikuwa wameshikamana katika kheri mpaka katika hijra, wameenda pamoja, wamekaa katika pangoni pamoja, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala ule urafiki wao wa utukufu, kwa utukufu wa urafiki wao kautaja katika suratu Tauba. Anasema idh yaqulu li sahibihi, amethibitisha kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam sahibu yake ni Abu Bakar radhiyallahu anhu. Yule ndo urafiki wema. Sasa tujiulize, ni wangapi katika urafiki marafiki wabaya, ni wangapi wameshawishiwa kwenda katika vitu ambavyo havifai? Ni wangapi wamepotezwa katika njia ya haki? Ni wangapi ambao wanafanya vitu kwa kushawishiwa tu na marafiki zao? Ameona mtu fulani amefanya na yeye anataka kurudia. Kuwepo katika kundi hili tutakuja kujutia siku ya Kiyama. Vijana wengi wameshapotea, kutizama mtaani kokote utakapoenda. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Zukhruf, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Sadaqallahu al-azim. Marafiki baadhi yao kwa wengine watakuwa ni maadui. Marafiki hapa duniani wao walikuwa hawatenganishi, siku hiyo watakuwa maadui, illa almuttaqin, isipokuwa wacha Mungu. Urafiki wa ucha Mungu ndio urafiki ambao utatunufaisha hapa duniani na akhera. Kukaa na hao marafiki wabaya, kukaa na mtu ambaye anakufanya uache swala, anakufanya uingie katika mambo mabaya, kutowasikiliza wazazi wako, utakuja kujuta siku ya Kiyama. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Furqan, siku ya Kiyama huyu mtu atasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya wailata laitani laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khadhula. Yule mtu atakuja kujuta siku ya Kiyama, Anasema laiti nisingemfanya huyu mtu kuwa rafiki yangu, kanipoteza katika njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kanipoteza katika njia ya haki. Wa kana shaitanu lilinsani khadhula, na amefananishwa huyu mtu na shaitani. Shaitani yeye ni msaliti kwa wanadamu. Huu urafiki hapa tunaona tuende sijui katika mashisha, tuende katika kila aina ya ovu, anaukimbiza katika kheri. Siku takuja kujuta urafiki wa namna hii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.